Ni kwamba Chadema na wanachama wake na wanaopenda haki hatuna imani na jeshi la polisi. Kwa hiyo kama hatuna imani na jeshi la polisi kwa sababu ambazo amezitoa Benson Kigaila kwa ufasaha kabisa, hatuwezi kuliachia jeshi hili liwatafute watu ambao wametaka kumuua ndugu yetu Lissu. Kwa hiyo tunafanya nini? Sisi Chadema na wanaopenda haki wote tunaitaka na tunadai serikali ilete wapelelezi huru kutoka nje kupeleleza wale ambao wametaka kumuua ndugu yetu. Msingi wa kufanya hivi unatokana na kanuni kubwa, tasema kanuni adhimu ya sheria za kimataifa na haki za binadamu. Kwa Kiingereza siku zote wanaojua watakumbuka kwamba justice should not only be done, it must be seen to be done. Kwamba haki sio tu ionekane itendeke, inatakiwa ionekane imetendeka. Na misingi yake hii iko katika sheria za kimataifa, International Covenant on Civil and Political Rights, pamoja na sheria ile muhimu sana ya haki za binadamu ya 1900 Universal Declaration of Human Rights. Kwa hiyo nini kigezo cha kujua kwamba haki haikutendeka? Sio Mwesiga, kwamba Mwesiga ni profesa, yeye anajua, yuko juu zaidi. Sio Mheshimiwa Sumaye, yeye ni waziri mkuu, anajua zaidi. Kigezo ni mtu wa kawaida ambaye mahakama inamwita Clapham Omnibus, mtu ambaye anaupanda mabasi ya bei ya chini. Yule ndiyo katika kaifa hii ambayo tumeiona hapa, ambayo kwa kirefu amezungumzia Benson Kigaila, akiulizwa nani ambaye unafikiria anahusika na kutaka kumuua Lissu, jibu atakuwa nini? Atalisema yule mtu wa kawaida. Na mtu wa kawaida ukimuuliza katika kadhia kama hii, mna imani na polisi? Hakika atakwambia hatuna imani na polisi. Ndugu zangu, sheria ya ushahidi kifungu cha 122 kinazungumza kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa permissible inferences, dhana zinazoruhusiwa na mahakama na mtu yoyote yule, kwamba kama kuna matukio fulani yametokea, dhana gani unazipata? Kuna dhana chanya na dhana hasi. Katika kadhia hii ambayo Benson ameelezea, dhana nini? Dhana ni hasi, kwamba polisi na serikali inahusika na tukio la kutaka kumuua Lissu. Kwa hiyo sisi tunaitaka serikali ikubali wapelelezi wa nje waje kuwasaidia. Mheshimiwa IGP alizungumza na wanahabari akasema hivi, kwa nini Lissu hakwenda kutoa taarifa? Benson ameelezea kwa ufasaha sana matukio ambayo polisi wenyewe wamekwenda kuwakamata hata watu ambao walikuwa wanatafuta michango ya kumtibu Lissu pale Singida. Lakini mimi namshangaa sana Inspector General wa polisi. Kama kweli yeye ni Inspector General wa polisi, kwa nini haijui sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hii, Criminal Procedure Act Chapter 20 ya sheria za Tanzania? Kama yeye kweli Inspector General, kwa sababu sheria hii kifungu cha 10 kinaelezea namna polisi wanavyotakiwa kufanya kazi zao. The investigation by police officer, kwamba police officer anafanya upelelezi wake katika mazingira gani. Moja ni ile ambayo naisema kweli unakwenda kutoa taarifa, lakini 90% polisi watu hawaendi kutoa taarifa. Polisi wenyewe wanakwenda kwa sababu ni walinzi wa amani. Sasa Lissu ameeleza kila kitu, Ameeleza watu ambao walikuwa wanamfuata, lakini polisi hawakujali. Hatutaki sisi tuamini kwamba polisi walikuwa hawajui kwamba Lissu anafuatwa, lakini walikuwa hawana mpango huo. Kwa hiyo tunaomba na tunaitaka serikali ikubali kwamba ni muhimu sasa hivi tupate msaada kutoka nje, na hii ni kwa nia njema sana, kwa sababu tasnia nyingi hata katika medicine, mtu akiugua hapa hakuna madaktari wa kutosha, anapelekwa nje kutibiwa, au wanatafuta watu kutoka nje wanakuja kumtibu hapa. Kenya miaka kama ya 80 aliuawa waziri wa mambo ya nchi za nje aitwa Robert Ouko. Kenya iliomba baada ya pressure kubwa sana kutoka nje, wakaitwa watu wa Scotland Yard kuja kusaidia kutafuta wauaji wa Robert Ouko, na kwa kiasi kikubwa sana walifanikiwa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Chadema imeazimia na tunaitaka rasmi serikali kuwaeleza kwamba sisi hatuna imani na jeshi la polisi wala hatuna imani na serikali yetu ya nchi hii katika kuchunguza kifo cha Tundu Lissu. Kwa hiyo tunaitaka shambulizi la kifo la Mheshimiwa Lissu. Hali yake ni mbaya sana, na sisi tunaomba serikali hii na tutaiomba jumuiya ya kimataifa isaidie katika kuhakikisha kwamba haki sio tu inatendeka, bali haki inaonekana kwamba inatendeka.